TUTAPELEKA ZAKAYO NA TEAM YAKE NYUMBANI. Je, mko tayari? Mko tayari? Nimesema mwanzoni wa mwaka kama IEBC haitawekwa in place, because ni hatari kuwa na nchi ambayo haina tume ya kusimamia uchaguzi. Yule Chebukati aliondoka na tangu wakati huo ni mahakama. Ikiwa ni Dr. Koki Muli alishinda mahakama kwa sababu alionekana huyu mtu pengine kutoka Azimio. Naona sasa Professor Oloo, Adams Oloo aliyekuwa mwenzake kwa upande wa ODM, sasa tumeona amekuwa appointed advisor wa Ruto. Confusion everywhere. Confusion. So we demand immediate establishment of the panel that is going to select commissioners. And I said by the end of March, kama hakuna IEBC, mimi naenda maandamano. Tutaenda wangapi wanasema tutaenda maandamano? Na wajue maandamano yatakayokuja, maandamano yatakayokuja will not leave anybody standing. Hakuna mtu atabaki. Angalia Liberia, watoto wametoka wamechoma parliament hiyo. Imechomelewa mbali. So Kenyans are saying we will not accept corruption. Ufisadi, wewe mfisadi, wakati wako umefika. Lolote utakalofanya haliwezi. Hao watoto wamesoma, wamerefuka, hawana kazi. Unaharibu matumaini, unaharibu matumaini ya watoto wa Kenya. Haiwezekani. Kwa hivyo I had to speak this. Hey. Ala. Hey. Thank you. Naomba mnisikilize. Wasiseme nimekuja kuwa incite. This has become a national anthem. Sijui kama unajua mahala popote ikifika midnight Kenya hii, hata mahali pa kuburudika watu wanasimama wanaimba hiyo national anthem, aende nyumbani. Na hakuna ubaya, hawana ubaya. They have enough reasons. Hebu fikirieni na kusikia. Ngoja kidogo, ngoja tu kidogo. Kumbukeni ubomoaji wa manyumba Nairobi. Mathare watu wakabomolewa, watoto wanapata hata pneumonia kwa sababu hawana mahali, wazazi wametolewa. Kwa hivyo I now want to recognize the county ministers who are here. County ministers wako hapa, county government of Machakos, tuwapigie makofi vile vile. Thank you very much. Mimi nataka sasa nimkaribishe baba yao, lakini tunasema kabla Waititu kuja mwaka ujao, we are going to issue a statement, a very serious statement, kupeana mwelekeo Kenya hii. Mwelekeo. Hii mabadiliko Ruto amefanya jana na juzi, as an experienced leader in the region, nitawapa mfano. Wakati moja I was even in opposition, Uhuru aliniambia niende nikashikanishe President Tshisekedi wa DRC, President Kabila aliyekuwa anaondoka kwa mamlaka, lakini wakaunda serikali ya mseto and they went there to advise. Nikawashikanisha. Rais Tshisekedi, I want your advice. President Kabila anasema nikichukua waziri wa fedha, waziri wa interior, internal security. All right? Na mimi akanipa mawaidha hayo, nikafikiria, nikamwambia Mheshimiwa Rais, wewe you are the one to sign all those letters appointing these ministers, including Minister for Finance, Minister for Interior. What am I trying to tell you? Wizara, kuna wizara, kuna mawizara na kuna wizara. So I advise Tshisekedi, for the sake of security of the DRC, I advise we mwambie Kabila achukue Minister for Finance, lakini Interior usimpe, chukua. That is what will help you consolidate. Hapa tukizungumza today, President Tshisekedi is doing his second term. All right? Ninawaambia nini wa Kenya? Nawaambieni nini wa Kenya? Huku mkichanua, mki dissect this very desperate effort at forming bread-based or blood-based coalition, I want you to know the latest effort ni Ruto kujiconsolidate. Kama kina Kagwe thought they were going to get interior, wamepatiwa mambo ya vaccination ya mbuzi na ng'ombe. Na huku Wanakenya wanasema hakuna mambo ya kuchanja. Kwanza wenyewe wajidunge kabla ya kuja kudunga ng'ombe zetu. So Mutahi Kagwe thought he was going to be Minister for Interior. Oh, my friend Lee Kinyanjui ama Kabogo was governor. Waititu can talk about.